Programu ya urithi wa ukombozi ianze kutoa elimu shuleni na kufungua klabu ya kujifunza masomo ya kihistoria kwa kushirikiana na TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, ambayo pia iwekwe kwenye curriculum, mitaala. Alafu pia kwenye syllabus nako kutaeleza unapotaka kusoma hili unapata elimu hiyo wapi. Unapoandaa study tour unakwenda hapo kwenda kujifunza zaidi. Hili ni jambo muhimu sana. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI ikiwemo na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na Wizara ya Elimu zihakikishe lugha ya Kiswahili inatumika kwenye mikutano ya ndani na nje kama ambavyo nimesema mwanzo, na kuzalisha wakalimani wengi ili kutafsiri pale panapohitajika. Hili nilitamka pale mwanzo, kwa nimeliweka kwenye msisitizo. Tukiwa tunakamilisha kueleza swala la ukombozi wa bara la Afrika, ambapo Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyoshiriki kwenye harakati hizi kwa kukomboa taifa letu na kushiriki kukomboa mataifa mengine. Naamini kongamano lenu litaleta manufaa makubwa.